Kwingineko ni kwamba wakazi wa Mutha katika kaunti ya Kitui wanalalamikia ongezeko la visa vya kuvamiwa na wanyamapori kama vile ndovu wanaoharibu mashamba yao. Inasemekana kuwa zaidi ya ndovu 70 wameingia mashambani mwao wakitokea mbuga ya wanyama ya Tsavo. Na wakazi wa Mutha waliandamana kulalamikia KWS wakisema maafisa wake wamekosa kuwajibikia kadhia hiyo inayowakera kwa muda mrefu. Na kwa mujibu wa wakulima, wanyama hao wanaharibu mimea mashambani na kuacha familia zao katika hali ya kukosa mavuno. Aidha, shule za eneo hilo zimeathirika kutokana na utovu wa usalama wa watoto, huku wazazi na walimu wakilazimika kufanya vikao vya kutafuta njia mwafaka ya kuendelea na programu za shule bila kudhuru maisha ya walimu au wanafunzi. Afisa mkuu wa KWS kaunti ya Kitui, Jamal Rashid, anasema wanafanya hima kutafuta suluhu.
Ilikuwa jambo ya kushangaza sana kwa sababu Jumatano iliyopita ndovu walikuja kama ndovu 7, walikuwa na watoto, na nikashangaa sana kwa sababu kwa maisha yangu nilikuwa sijaona, nikapatwa na hofu, kakimbia nikajificha kwa darasa. Na wakati nilikuwa nimejificha nikiona kama zote, sababu mimi ni mama na nilikuwa nikiwaongopa mpaka.
Na sasa mimi naenda kwa game naambiwa ningojee tu. Na sasa nimekuliwa shamba na bado naambiwa ningojee. Sasa nitangojea mpaka lini?
Kwa hii muda tumekaa na hao wanyama ni shida ngumu sana, shida mingi. Kama shamba yangu iko na kama eka 10 na kitu. Na hiyo shamba nalima na pesa. Mimi sijaajiriwa na mtu. Nakulanga hiyo shamba, nafanyanga mahesabu ya ndengu, ya kunde na ya mahindi. Lakini vile walikuja, kwanza hii mahindi ya kwanza na hii ndengu ya kwanza walifyeka yote. Ni vile tu nilidecide nikaona nilale kwa shamba ndio niweze kusaidia. Hata hii fomu tunajaza ni kazi bure. Sioni kama kuna kitu hapo mimi. Maana ukienda kujaza fomu unaambiwa peana 2000, mtu agriculture akuje assess shamba. Umekuliwa shamba unaitisha 2000. Hasara ndio hasara nyingine. Sisi tunaona hapo hatuwezi.
Kutoka Mutha Kitui South. Hapa ni Malindi. Hiyo ndovu imenisumbua sana. Imekula chakula yangu yote. Shambani saa hii hakuna chakula. Imekula mahindi, mawele, mbocho, ndengu. Imeisha kabisa. Na sina chakula saa hii. Sijui watoto wangu nimepeleka wapi. Wako shule wanataka pesa, mwalimu anataka pesa, ndengu imekuliwa yote, mwele imekuliwa yote. Saa hii natafuta watu wengi hapa shambani. Watafute ile imebaki, wanitolee shambani nipeleke nyumbani. Isikuje usiku ikule yote. Hii shamba yangu ilikuwa na chakula. Ilikuwa chakula mingi sana. Ilikuwa ndengu, mbaazi, mahindi na imekuliwa yote.